Mwakazi. Kwa hivyo huyo Mwakazi, ule Mwakazi wenu wa Taita amerudi. Nikiwa hapa niko nyumbani, kwa sababu hiyo baraka yenu mlinipatia mkaniita Mwakazi, ilinisaidia nikapambana na hiyo kazi ya usalama, alafu baadaye Mungu akanijalia ninafanya hii kazi sasa ya kumsaidia rais katika kuendesha taifa la Kenya. Vile vile wakati nimekuwa naibu wa rais Novemba tarehe 1 mwaka uliopita, mahali ya kwanza kufanya mkutano nchi nzima ya Kenya ilikuwa pale Mwatate katika Taita Taveta County. Tulikuja hapo kushukuru Mungu kama ibada ya shukrani. Kwa hivyo mnajua huyu Mwakazi wenu ni wenu halisi. I am yours truly. Kwa sababu kabla nikiwa Minister of Interior, mahali ya kwanza kufika ilikuwa Wundanyi. Nikiwa Deputy President, mahali ya kwanza kufika ilikuwa Mwatate, Taita Taveta. Taita Taveta ni fire, ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Kwa hivyo tunawapenda sana, na leo nimefika hapa. Leo tumefika hapa na hao viongozi unaona hapa, kwa sababu tumealikwa hapa na dada yetu Mama County, Mheshimiwa Haika Mizighi. Yeye ndiye ametualika akatuambia, kwa sababu tunaenda Kenya nzima tukisaidia vikundi vya kina mama na vikundi vya vijana na vikundi vya walemavu na vikundi vya wazee. Akasema Mama Haika, vile tunatembea Kenya ingine, hata hapa tutembee Wundanyi tusaidie vikundi vyetu. Mama Haika anajua vile vile tumefanya empowerment kama hii. Tumeifanya kule Voi, tumeifanya Mwatate, tumeifanya Taveta. Wundanyi ndio ilikuwa imebaki, na leo tunamalizana na Wundanyi pia wapate empowerment kama sehemu zingine za Taita Taveta na kama sehemu zingine za Kenya. Na kwa sababu Mama Haika ndiye ametutengenezea hii hafla, ndio tukuja hapa tusaidiane na nyinyi. Tunasema Mama Haika, Mheshimiwa Haika ni fire. Ni fire sio fire. Ni fire si fire. Mama Haika ni noma si noma. Anatosha atoshi. Anatosha atoshi. Wacha nione salamu ya Mama Haika, salamu ya Mama Haika, salamu ya Mama Haika. Vile vile tuko na viongozi wengine watawasalamia hapa. Wako viongozi wa Taita Taveta, wako viongozi wa kutoka sehemu zingine za Kenya. Baadaye watasema jambo, hata MCS wetu wako area. Kwa hivyo tumekuja kikosi kizima ambayo tumeongozwa na Rais Ruto. Tumetumwa hapa maneno ya maendeleo, kwa sababu saa hii ama wakati huu ni wakati wa maendeleo. Wakati wa siasa bado ukifika, vile vile tutakuja wakati wa siasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nataka niwajulishe, sisi zote tumetumwa hapa na Rais William Ruto. Na nataka muniambie kama mko na yeye ama mko kando. Mko hapa kwa William Ruto? Mko kwa William Ruto? Munamuunga mkono? Ni rais wetu na ataenda two term. Rais Ruto ni two term. Rais Ruto ni two term. Wacha nione wale wanasema ni two term, two term, two term, two term. Bas, kwa sababu nyinyi ni watu wa rais, ndio umeona tumefika hapa kwa wingi. Na wacha kwa ufupi niwaeleze mahali tumefikisha mambo ya maendeleo ya Wundanyi, mambo ya maendeleo ya Taita Taveta, ndio mjue mahali tumefika na ile kazi ambayo imebaki. Bado tuko na miaka miwili, tutanyorosha ile imebaki, kwa sababu hatutaki kuulizwa maswali na wananchi wakati wa campaign. Tutakuwa tumekamilisha ahadi zetu ambazo tulitoa kwa wananchi wa hapa. Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale nasema ni fire, ni fire, ni fire. Bas, mnajua ya kwamba mahali Rais Ruto amechukua usukani, nchi yetu uchumi ulikuwa umeharibika kwa sababu ya ile magonjwa ya COVID-19. Lakini katika miaka mitatu ambaye rais amekuwa mamlakani, amejaribu kusaidia uchumi hili nyongeza ya chakula, bei ya chakula iwache kuongezeka, kwa sababu baada ya COVID-19 bei ya chakula ilikuwa inaongezeka kila siku mpaka bei ya unga ikafika 250. Lakini vile rais ameendelea, tumeona ya kwamba serikali hii imesaidia kwa kiasi fulani ili kudhibiti uchumi wetu. Ndio unaona ya kwamba bali bei ya unga ilikuwa sio mahali iko leo, imeteremka, haiko mahali ilikuwa 250, 240. Vile vile shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza dhamani, shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu. Ulikuwa unahitaji shilingi 165 ya Kenya kupata dola moja ya Marekani. Lakini leo shilingi ya Kenya imedhibitika dhidi ya dola ya Marekani. Badala ya kutumia shilingi 165 kupata dola moja, sasa shilingi 128, 129 unapata dola moja, kuonyesha ya kwamba uchumi wa Kenya umeimarika kiasi. Mwezi miwili ambayo imepita, shirika la fedha duniani IMF limeorodhesha uchumi wa Kenya kama chumi ambazo zimeongezeka katika miaka mitatu iliyopita, kwa sababu 2022 uchumi Kenya ilikuwa nambari 8 kwa ukubwa wa uchumi katika bara la Afrika. Kenya ilikuwa namba 8, lakini IMF imesema ya kwamba katika miaka mitatu ambayo imepita uchumi wa Kenya umeimarika, tumetoka namba 8, tumepita uchumi wa Ethiopia, tumepita uchumi wa Angola, sasa tuko namba 6 na tunasonga tukielekea juu. Na kwa sababu Rais Ruto anaendelea kuboresha uchumi na kung'ang'ana, akatoa Kenya kama namba 8 barani Afrika, ikafika namba 6. Sasa tunasonga tukielekea namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Ndio tunasema ili Rais Ruto aendelee na hiyo kazi ya kuboresha uchumi, ndio tunasema Rais Ruto ni 2 term. Ama namna gani jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Jambo la pili, mnajua ya kwamba wakulima walikuwa wanapata shida kwa sababu bei ya mbolea ilikuwa juu. Mbolea mfuko moja ilikuwa shilingi 6,500 ama 7,000. Rais Ruto ametumia rasilimali ya serikali kupunguzia wakulima wa mimea yote bei ya mbolea ambayo ilikuwa shilingi 7,000, shilingi 6,500 kwa mfuko moja, imeteremuka sasa ni 2,500. Na hiyo imesaidia kuongeza mapato ya kilimo. Mahindi ambayo tumekuza kama taifa la Kenya 2022 ilikuwa mifuko milioni 36, ikaongezeka 2023 ikafika mifuko ama bags milioni 44. Mwaka uliopita ikaongezeka zaidi ikafika milioni 64. Mwaka huu tunakithiri ya kwamba hiyo mambo ya mahindi itaongezeka, uzalishaji wa mahindi utafika mifuko milioni 70 mwaka huu wa 2025. Wakati William Ruto ameanza 34 million bags of maize. The following year 44 million bags of maize. The third year 64 million bags of maize. This year We want to take it to 70 million bags of maize ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tuwe na chakula ya kutosha na hata bei ya unga iteremke, kwa sababu mahindi ikiwa mingi bei ya unga itateremka na wananchi wataenda na wataendelea kupata chakula. Tuondoe aibu ya njaa, tuwe nchi ambayo imestawi kama vile tunaimba katika wimbo wa taifa, nchi yetu istawi na iwe na chakula ya kutosha, plenty be found in our borders. Na kwa sababu Rais Ruto ameteremsha bei ya mbolea na ameimarisha kilimo, tunasema yeye ni fire. Fire si fire, ni noma si noma. Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term. Jambo la tatu, tumesema ya kwamba wananchi wengi wa Kenya ni wanabiashara wadogo huku mashinani, wanahitaji masoko ya kisasa ya kufanya biashara. Ndio tumeanza program ya kujenga masoko ya kisasa zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Hapa Taita Taveta tumekamilisha ujenzi wa soko kule Mwatate, mahali kunaitwa Mwatunge. Hiyo soko imekamilika. Mimi naenda kuambia rais akuje atufungulie, ama namna gani? Vile vile soko la Maungu kule Voi limekamilika. Mimi naenda kutafuta rais akuje atufungulie, ama namna gani? Vile vile tunaanzisha soko la Voi Town ambao liko karibu kuanza. Tunaanzisha masoko mawili pale Taveta, katika mahali kunaitwa Bura Ndogo na pale Njukini, ili wakuwe na masoko mawili. Na hapa katika hii sehemu ya Wundanyi, si mnahitaji soko? Mnahitaji soko? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Kwa hivyo tuko na mpango ya kujenga soko hapa Wundanyi, na imechelewa kidogo, tunataka tuharakishe. Mimi Mama Haika na viongozi wenu wote, ukiona hata mbunge wenu mwambie akuje, twende tuharakishe hiyo soko itoke mara moja, ama namna gani? Si mnataka tujenge soko ya Wundanyi? Tushikane sisi zote mpaka mbunge wenu, tukatafute maendeleo. Hii ni wakati wa maendeleo ama ni wakati wa siasa? Si ni wakati wa maendeleo? Tutaenda tuharakishe hiyo soko itoke. Mama Haika ameomba, rais amekubali, tutatafuta viongozi wenu wote, twende tuisukume itoke haraka. Vile vile katika hii program ya ujenzi wa manyumba nafuu, Taita Taveta haijaachwa nyuma. Ile affordable housing ya Taveta inaendelea, ya Voi inaendelea, ya Mwatate tulikuwa na shida ya ardhi, lakini tumetatua hiyo shida. Kwa hivyo itaanza wakati wowote pale Mwatate. Mahali affordable housing imebaki nyuma ni hapa Wundanyi, lakini Mama Haika amesema tuharakishe, na mimi nataka mtutume, mimi na Haika twende pia tutafute mbunge wenu, twende tuharakishe hiyo program ikuje hapa Wundanyi. Mmetutuma tuende tukatafute mheshimiwa ili tuharakishe hiyo soko ikuje hapa, kwa sababu hiyo sio siasa ya mabishano. Saa hii sio wakati wa kampeni, saa hii ni wakati wa kusukuma maendeleo. Wundanyi ipate kama Kenya ingine, ama namna gani jameni? Na unajua hiyo affordable housing hapa Wundanyi peke yake tutaweka manyumba 800 ambayo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 2.3, 2.3 billion shillings for affordable housing here in Wundanyi. Na mimi nataka niseme, tukijenga hiyo masoko, vijana hapa wa Wundanyi ndio watafanya hiyo kazi. Wakati manyumba inajengwa, vijana wanapata kazi. Ni kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee?